My dear, we, at this rate, at this juncture bado kuna watu wajuangi maana ya rate kupanda na kushuka. Unaona, my dear, let me educate you, let us educate each other kwa sababu education is free. Let me now elaborate inamaanisha nini. So unaona rate ikipanda, that means shilingi ya Kenya ime lose value. Rate inaweza ifike 40, shilingi ya Kenya ime lose value. Saizi venye iko 35, that means shilingi ya Kenya iko a little bit stronger even though economy bado ni ngumu, but shilingi iko na nguvu kidogo. So saizi mkiomba na hizi whatever happening, shilingi iende mpaka 50, huo unatuma 1 dirham unapata 50 bob, ukituma tao ya huko unapata 50,000 ya huko. We are heading where Uganda is. Akituma bob huku kwao ni tao, akituma 10 bob huku kwao ni tao 10, mtu amepokea pap. Unaona? So uliza huu mtu economy yao iko wapi? Hakuna mtu ambaye anaweza kataa kuwa Kenya imeshinda Uganda na economy. Economy yetu ni strong kushinda ya Uganda. Hakuna mtu ambaye anaweza kataa hiyo kwa sababu pesa yao ni useless kushinda yetu. Yetu iko strong in East and Central Africa, pesa yetu ni strong. Unaona? Kwa nini saa hizi ujiulize Wahindi wengi wakuji? Kwa sababu rupee ilikuwanga almost same level na Kenya shilling yetu. Rupee ikagain value ikarudi chini mpaka saa hizi rupee iko around 24 25 hapo ndio rupee inachezea, na rupee ilikuwa pia huko juu 30 something. Saa hizi Wahindi wanapiga hesabu, hey, nitoke hapa niende kufanyia thao ni pesa ngapi? Ati ni 2500 rupee, na hii do bado anaweza ipata kwao, anaona hai, wacha ikae. Seriously, wengi wao angalia kwa hizi job ndogo ndogo, wengi wakuji siku hizi, wanakuja kwa hizi job ambazo zinalipa matao tatu tao nne kwenda juu. Hizi job ndogo ndogo Wahindi siku hizi wengi wanakatanga kukuja, hata gava yao pia itaki, wanajaribu kuwa kama masteto huko, kuwa kuna threshold ya salary yenye kila mtu anafaa kulipwa. So whenever rate inapanda, that means shilingi yetu ina lose value, na shilingi yetu iki lose value, that means economy pia inazidi kuwa ngumu. So wakati utasema ati wacha rate ipande, hata ikipanda nani lose value. Kwa nini rate ipande ifike 50 then economy pia ikuwe ngumu, mkate itoke 100 iende 200, bado it make sense? Hai make sense at all, kwa sababu utakuwa hakuna kitu una save. Ulikuwa unatuma home 15,000 inafanya budget mzima. Saizi rate imepanda, unatuma home 20,000 ama 25,000, but bado vitu ambao ananunua ni zile zile same zenye ulikuwa ukituma 15,000 zinanunua, hakuna kitu ambayo imeongezeka na hiyo 25,000 yako. That means economic frustration pia inaenda juu na chini, unaona? So wakati ambao unafurahia ati rate ipande, rate ipande, jua wewe pia utaumia kidesign, kwa sababu hii pesa yako siku moja uliza mtu ambao ako na Kenya shillings ameenda kwa bureau kwenda kuchange to dollars ama to any other currency, vile unatokanga hapo umeshika kichwa. Hmm? My first time kukuja Dubai nimechichocha huko, nimekuja huko na 6000 pocket money, cash money for 6000 Kenya shillings. Nimefika airport, kufika airport kwanza tukauliza exchange iko wapi, tukaambiwa ndio hile. Kwanza wanatuita kujeni, kuja yala bibi, tunajipona mzee. Si tumefika sasa, sisi tunaelekea tu kwa karibu na sisi na shake hivi. Kufika pale nikampiga 1 2 3 4 5 6 au sita. He gave me dirham. Hata saa hizo sikuwa tunajua kuita dirham, tulikuwa tunaita dira. Nikamwambia give me dirham. Huyo mdema akasmile tu, alikuwa mfili. Nilipatiwanga 137 bob. Nikashika hizi do nikaangalia hivi, nikamuuliza only this, kwa sababu mimi nilikuwa na expect pia nipate kitu kama tao tatu hivi, yeah, at least nusu ya pesa yangu. Nikajua kweli pesa yetu hakuna place inatupeleka. Nikatoka hapo nikaenda pale nje pia najifaa ati tulikuja wakati wa winter December hivi ati kuna baridi, hati wacha niende nikanunue ka coffee pale. Nimeingia kwa ilikuwa ni Starbucks. Nimeulizwa coffee, hawana chai. Nikamuuliza chai, akasema hapana. Coffee, yes coffee. Big, small, medium. Mimi nikasema big. Alafu kisha ukaambiwa sasa uchague ni gani, cappuccino, americano, latte. This wajua sasa wewe unachukua jina ambalo uko nao familia. Mimi nikachukua tu nipatie America. Nikamwambia America. Akapiga americano sasa. My dear, acha niwaambie ile kofi ilikuwa mbaya. Saa hizo nimemlipa 32 bob yangu, hiyo 32 bob mpaka leo hii inaniumanga kwa sababu hiyo time mzee nimetoa kwa 137 yangu nimetoa 32 bob, na hii pesa nafaa ni survive nao mwezi mzima nikingoja salary. Nilienda kwa accommodation huko, kila mtu ananicheka. Naambia mzee, buku chai ni bob, kwa nini unajifanya ukonko na umekuja kutafuta kazi unanunua chai? Mzee, sikuwa najua hiyo kofi tulikunywa karibu watu wa saba wenye ambao tulikuwa tuko hapo airport, tukashindwa kuimaliza na tukaitupa.
Unaona? So this is what tells you kuwa economy yetu as much as tunajifeel bado ati iko strong, tumeshinda Tanzania, Uganda na wapi. Kuna places zingine ukikuja huko bado haioni hata nusu, haioni hata quarter, hata hatuko bado. So I hope ume understand the meaning of rates kupanda. Anaitwa nani? Joel Official, Phyllis Joel. Ume understand the meaning of rates kupanda. Rates kupanda doesn't mean that life will be good. It means that life will be much harder kwa sababu your money is rendered useless and valueless. Tafika pahali tunaenda kama Zimbabwe, Zimbabwe ya tunaenda kununua mkate na 3 million mkate mmoja kuna wako na noti mpaka ya 1 billion, noti moja hivi ya 1 billion. Ukiambiwa noti huwezi enda nao kwa duka ununue nao nyanya na nini na nini, huwezi, kwa sababu iko useless, mpaka wanatumia sasa dollars, yeah? Wanatumia dola za USA huko kwao, hawatumii hata hizo pesa zao anymore. This is where you want us to head. So as much as tunataka yenyewe rate ipande, but economy pia ya home istablishe, ikuwe vizuri. Saizi rate ikipanda na venye saizi ni kuhada, kuna mafuta, vitu zimepanda, mvua ndio hizo zinaharibu mimea, ma school fees ndio hizo zinatungojea. Hakuna raha yote utaona, hakuna furaha yote utasikia, wacha nikwambie na hii rate. So I hope you have got the difference between rate kupanda na kushuka na kustabilize.